Sisi hatujamleta hapa kwa ajili aje kuvunja rekodi za watu wengine. Sisi tumemleta hapa aje atengeneze mafanikio ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunamwombea afanye vizuri tu. Masuala ya kuvunja rekodi sijui ya kufanyaje, au Mungu akipenda ikitokea sawa, isipotokea pia sawa. Cha muhimu afanye vizuri, atusaidie tuweze kuchukua makombe.
Tarehe 12 pale Zanzibar dhidi ya Simba Sports Club, ufunguzi wa ligi kuu nikiwa namaanisha ngao ya jamii, unamwambiaje mtani wako?
Wafanye tu sajili, kwa sababu kwa sajili tunazoona wanaanda nazo wasajili tu, kwa sababu sasa hivi kuna sajili nyingine ambayo nimesikia wamemalizana nayo ya striker mmoja huyo anamuita Mashaka Pogba. Huyo ndo striker mwingine ambaye sasa hivi wanamalizana naye wa mwisho kabisa.
Mashaka Pogba yule wa Ndondo?
Mashaka Pogba ndo wa mwisho kabisa wanamtangaza huyo. Kwa hiyo ndo mchezaji wao wa mwisho wambaki naye.
Kwa hiyo unamaanisha warudie tena usajili.
Warudie usajili kwa sababu mchezaji mwingine ambaye wanamtangaza wa mwisho ni Mashaka Pogba. Kwa hiyo sisi tunawaangalia warudie tena usajili upya. Je, hizi ndo sajili zao? Ile sajili ya Mashaka Pogba sisi tunaijua, watafute surprise nyingine. Haya, kuelekea kimataifa naamini tutafanya vizuri kutokana na malengo yetu kama rais wa klabu alivyosema ni kuishia robo finali. Naamini watafanya vizuri wachezaji wetu kwa sababu wamesajili wachezaji wazuri na uongozi umeona kabisa safari malengo yetu ni kufika robo finali. Naamini watafika zaidi ya hapo uongozi ulipotarajia. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba msimu ujao mtavuka makundi, maana msimu miwili mfululizo mmeishia hatua ya makundi?
Kwa sababu ndio alikuwa ndo malengo yetu. Kwa sababu ungekuta malengo yetu ilikuwa robo finali, tungewaambia ilikuwa robo finali kwa kuwa ilikuwa ni makundi, tumeishia makundi. Sasa hivi rais wa klabu amesema malengo ni robo finali, mimi naamini tutafika nusu finali na finali kabisa ikiwezekana, kwa sababu wachezaji tunao na makocha wazuri tunao. Kwa nini tusifike?
Ali anasema kwamba kule Al Ahly ametoka, kwa hiyo yeyote nyinyi mnamtaka.
Si yoyote aje tu. Yaani yoyote anayekuja mbele aje, Piramidi aje, sijui nani experience aje. Sisi yoyote hatuchagui. Yaani kwa Yanga hii sasa hivi hatuchague mtu. Wewe njoo tu mbele, unapata zako unaondoka.
Wanasema wanatamani kufika hatua ya robo finali
na sio kwenda mbele zaidi.
Kwa nini isiwe finali ama nusu finali?
Wachezaji tuliowasajili. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tumeona wachezaji wetu wanaweza kutufikisha hapa. Hawajaamua kupewa pressure, mnataka mfike finali, mnataka mfike nusu finali. Wameambiwa wafike robo finali. Ile ikatokea wao wachezaji sasa wameona, mbona sisi tuna nafasi zaidi ya hapa. Wakatufikisha mbeleni. Bado klabu itawasupport kwa sababu ndo kazi yao hiyo.
Miongoni mwa mashabiki maarufu sana wa Young Africans Jimmy Mafufu alisema hicho alichokiongea engineer ni kodi, anawadanganya watu. Malengo ni makubwa.
Kila mtu ana uelewa wake sasa. Kwa hiyo huyo labda ana uelewa wake mwenyewe huko alipotafsiri, kwa hiyo huwezi ukaliongelea jambo la mtu kama huyo. Yeye ametafsiri kivyake.
Kwa hiyo kuelekea kimataifa sasa Young Africans unaizungumziaje?
Kuelekea kimataifa naamini tutafanya vizuri kutokana na malengo yetu kama rais wa klabu alivyosema ni kuishia robo finali. Naamini watafanya vizuri wachezaji wetu kwa sababu wamesajili wachezaji wazuri na uongozi umeona kabisa safari malengo yetu ni kufika robo finali. Naamini watafika zaidi ya hapo uongozi ulipotarajia.
Kwa hiyo unaamini kwamba msimu ujao mtavuka makundi, maana msimu miwili mfululizo mmeishia hatua ya makundi?
Kwa sababu ndio alikuwa ndo malengo yetu. Kwa sababu ungekuta malengo yetu ilikuwa robo finali, tungewaambia ilikuwa robo finali kwa kuwa ilikuwa ni makundi, tumeishia makundi. Sasa hivi rais wa klabu amesema malengo ni robo finali, mimi naamini tutafika nusu finali na finali kabisa ikiwezekana, kwa sababu wachezaji tunao na makocha wazuri tunao. Kwa nini tusifike?
Ali anasema kwamba kule Al Ahly ametoka, kwa hiyo yeyote nyinyi mnamtaka.
Si yoyote aje tu. Yaani yoyote anayekuja mbele aje, Piramidi aje, sijui nani experience aje. Sisi yoyote hatuchagui. Yaani kwa Yanga hii sasa hivi hatuchague mtu. Wewe njoo tu mbele, unapata zako unaondoka.
Wanasema wanatamani kufika hatua ya robo finali
na sio kwenda mbele zaidi.
Kwa nini isiwe finali ama nusu finali?
Wachezaji tuliowasajili. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tumeona wachezaji wetu wanaweza kutufikisha hapa. Hawajaamua kupewa pressure, mnataka mfike finali, mnataka mfike nusu finali. Wameambiwa wafike robo finali. Ile ikatokea wao wachezaji sasa wameona, mbona sisi tuna nafasi zaidi ya hapa. Wakatufikisha mbeleni. Bado klabu itawasupport kwa sababu ndo kazi yao hiyo.
Miongoni mwa mashabiki maarufu sana wa Young Africans Jimmy Mafufu alisema hicho alichokiongea engineer ni kodi, anawadanganya watu. Malengo ni makubwa.
Kila mtu ana uelewa wake sasa. Kwa hiyo huyo labda ana uelewa wake mwenyewe huko alipotafsiri, kwa hiyo huwezi ukaliongelea jambo la mtu kama huyo. Yeye ametafsiri kivyake.
Kwa hiyo ni kutakia kila la heri kuelekea msimu ujao.
Asante sana.
Mmeenda kuzindua wiki ya mwananchi Katoro kule ambayo imepelekwa Ushirombo. Mmeenda kuzindua wiki ya mwananchi Katoro, lakini mmetoa Katoro mmepeleka Ushirombo, sehemu ambayo mnaenda kuzindua uwanja. Wananchi wenzio wapo kule, una support gani kwa wananchi wenzio ambao wapo kule?
Sisi tunawatakia kila la heri huko, wakafanya maandalizi vizuri ya wiki ya mwananchi, wakazindue. Sisi wengine tupo hapa Dar es Salaam tunawasubiri waje, na tunasubiria pia uzinduzi wa jezi zetu katika klabu yetu. Tununue jezi kwa wingi tu, tarehe 9 tuende tukawasupport wachezaji wetu waliosajiliwa na uongozi wetu.
Inasadikika jezi zimetengenezwa kutoka Paris, Ufaransa. Ina maana jezi yenu itakuwa na quality kiasi gani?
Jezi yetu safarini ya kimataifa. Yaani jezi zetu sasa hivi hadi wapinzani wenyewe itabidi wazivae. Yaani kwa muda hadi mpinzani mwenyewe ukipita tu ukiona jezi yangu unatamani uivae. Kwa sasa hivi jezi zetu zitavaliwa mpaka na wapinzani. Kwa hiyo Yanga kiukweli tumejipanga sana msimu. Yaani kama msimu uliopita kuna sehemu watu waliona tunateseka, tunajikwaa kidogo. Kuanzia sijui kwenye jezi, kwenye nini, basi hivyo tumefika mwisho. Yaani safari hii tumejipanga kweli kweli. Timu tunayo, usajili tumefanya mkubwa, jezi tunazo za kimataifa, makocha tunao wa kimataifa. Yaani safari ni kuyarejesha tu heshima yetu ya msimu uliopita ya makombe mengi tuliopoteza yarudi, yaliyopo yaendelee kuwepo.
Ndio. Injinia alizungumza kwamba miongoni mwa misimu ambayo mliteseka sana ni msimu jana, kwamba ulikuwa unatamani hata mpira uishe. Lakini msimu huu inaonekana mmekamia zaidi licha ya msimu jana kuchukua pira mara ya 5 mfululizo. Shida ni nini? Hamtaki kuachia hata watani zenu kidogo?
Hapana, sisi uongozi wetu hauna kona kona, ndio maana engineer ameamua kuwa mkweli kwamba msimu uliopita tumeshinda makombe lakini wachezaji hawakuonyesha kiwango kwa 100%. Ila naamini kwa msimu huu uongozi kwa sajili walizozifanya za kina Peter Shalulile, za kina Zakon, hiyo Yanga usiombe ukutane nayo. Bora ukutane na Bastola, lakini sio Yanga ya msimu ujao.
Kwa hiyo bora upigwe bunduki.
Bora upigwe bunduki ila sio Yanga ya msimu ujao. Yanga ya msimu ujao ni hatari mzee. Yaani watu wamejipanga kweli kweli, kwa sababu sajili tunazo, makocha tunao, yaani kila kitu tumekamilika. Yaani si klabu na uongozi ambao umekamilika, lazima mambo yaende vizuri. Kwa hiyo uongozi wetu umefanya kila kitu kimenyooka. Kwa hiyo upande wa pili wao watengeneze uongozi ili mambo yao yaendane na ya kwetu kidogo, wajifunze kwetu kidogo. Sababu sisi tumenyoka, hatuna kona kona. Uongozi umenyoka, wachezaji wamenyoka, mashabiki tumenyoka. Yaani sisi kwetu tuko 100% tuko vizuri. Kwa hiyo tunaomba tu wajipange msimu ujao kwa kweli. Kama waliona Yanga hii inatetereka kidogo, inayokuja ni hatari zaidi.
Inaonekana kwamba ni kama kule kwa ndugu zenu kumekuwa kuna taharuki kidogo, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Wewe unaona wale wana shida gani labda?
Wanamuonea tu mzee wetu Mangungu. Mzee wetu anafanya kazi kubwa sana, anajitoa kwa ajili ya klabu, anateseka mpaka kuna kipindi wanampiga hadi makofi. Sikumuonea mzee wakati mzee anajitoa kwa 100% kwa ajili ya kurudisha klabu ilipokuwa, ila wao wakiambiwa ukweli kwenye ukweli wanamuona ni mbaya. Akiongea ukweli, akita press zake, watu wanamuona ni mbaya, yeye ndo msaliti. Lakini yule mzee yupo sahihi 100%, ila watulie tu. Hichi ni kipindi cha mpito ambacho watu wengi wameshapitia vipindi kama hivi. Kwa hiyo ni wakati tu wanapitia.
Kwa hiyo maana ni cha mpito, atakuja kukaa sawa.
Watakuja kukaa sawa baada ya engineers kumaliza shughuli yake kwa miaka 4 ijayo. Tuangalie kama atashika tena Arafat aje achukue urais, itabidi wasubiri tena kwa miaka 4 mpaka 8 mbele.
Mmeamua mumpe tena Engineer Hersi miaka 4 ijayo na Arafat Haji. Miaka hii 4 ambayo walikuwa wao inaonekana wamewakosha sana.
Wamefanya mambo mazuri sana kutokana na klabu ambayo sehemu ambayo ilikuwepo kwenye ilikuwa haiko sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo uongozi umefanya vizuri kwa miaka 4, ndio maana hata kwenye kurudia uchaguzi hawajafanya masuala ya kurudia kusema eti oh sijui ana mpinzani nini, ndio maana walikuwa hawana mpinzani kabisa, wamepita moja kwa moja kutokana na wamefanya shughuli kubwa sana. Yeah.
Kuelekea.